Nini? Kama hujui kitu nyamaza. If you don't have an information about something, just shut up. Usiongee watu wasikie ati umeongea. No. No. Usiongee kwa sababu watu wanaongea. Madhabahu ziko. Madhabahu ziko. Madhabahu zipo. Wanasemaga Yesu alikufa msalabani akabomoa, hakuna madhabahu. Na mbona mnarogwa? Mbona zinawakausha? Mbona zinawazusha kama hazipo? Nilikwambia kama kuna watu wana shida ni Wakristo. Wakristo wana shida nyingi sana, na ndio unaona mnaajiriwa na watu ambao hata hawajui Mungu. Unapata mtu anajifanya venye ameokoka, ameajiriwa na mulevi fulani. Si mnatoka hapa mnaenda Saudia, mnaenda kuajiriwa na kina nani? Wagunya, Waislamu ambao wanawatesa vibaya sana. Why? Because wewe ujielewi. You don't understand the things of the spirit. Na unajua Wakristo wanajifanyaga ati wao ndio wako na Mungu kuliko Waislamu. Na the richest people in the world are not Christian. The richest people in the world are who? Are Muslims. Ask yourself why. Huh? Are we together? Nicholas Mbusi, wewe peleka ujinga wako huko huko kwenye unakuaga. Take your nonsense to your, kama una uwezo wa kuhubiri, fungua live yako uongee hiyo ujinga unaongea hapo. Are we together? Mi natoaga mapepo. Alafu hawa watu wanasemaga, mi naambiaga hawa wanaitwa nani? Hawa wahubiri hawa wanajifanyaga venye wanajua, hawa wajuujuu hawa. Mtu mwenye hata hajaisikia sauti ya Mungu. You have never heard the voice of Jesus. Na unaongea vitu we hawa watu wanashida wakisema the Bible says, the Bible says. You have never heard the voice of God. God have never called you. You have never had an encounter with Jesus, but ulienda Bible school kama ulienda. Hujawahi sikia sauti ya Jehova. Jehova hajawahi kuita. Lakini umefungua kibanda mahali cha kusumbua watu. Jesus have never called you. You have never heard about Jesus. And you call yourself a pastor. Which pastor? And this pastor wanasemaga haufai kuvunja madhabahu, lakini wanawaitishaga tithe. Tithe haiko kwa New Testament, but every pastor, na ukimpelekea hiyo pesa anakula. Hiyo pesa hiyo ukimpelekea anakula. Na ndio hawa unaona wakienda State House. Hawa ndio mapasta wenye unaona wanapeleka matumbo yao State House. Wanaenda kuambia Ruto, hey, bwana anasema nini nini. Ujinga. Juzi nimesema mhubiri yeyote, bishop ama nani yeyote anayeambia Ruto ya kwamba all is well is a fake pastor. Wewe ni bure kabisa, hata hufai kuitwa mhubiri. Mtu yeyote anaambia Ruto all is well, na mwenye anamwambia utashinda 2027, Mungu yuko na wewe, huyo mtu hajui Mungu. Every true servant of God, mtu ambaye ako na Holy Spirit anajua kile ninasema. You know what I'm saying. Mhubiri yeyote ako na roho wa Mungu mwenye anajua, who understands the spiritual realm na vile mbingu inasema, anajua ya kwamba God have left Ruto. Anajua. Alafu napata bisepoti ya mhubiri fulani anaenda kumwambia Bwana anasema yuko na wewe. Yuko ako na wewe wapi? Unaua watoto ya watu, Mungu awe na wewe wapi? Mungu alitokana na Ruto wakati Gen Z walikufa, if you don't know. Before that everybody loved Ruto. But hata ile finance bill nini nini, watu tu walikuwa hawana shida, lakini baada ya watoto kufa God left him. Sasa ukiona mhubiri anamdanganya, ni wale 400 waliodanganya Ahab ya kwamba God is with you. Are we together? Sasa unapata, wacha nisiongee hiyo lugha. Unapata mtu anakuambia Mafarisayo na wa, kabisa. Unapata mtu anakuambia ya kwamba oh, by the way, there is no condemnation for them that are in Christ Jesus. Hiyo ni sawa.
Hiyo I agree with it, it's a scripture. Ninakubaliana na hilo neno kabisa. Lakini mwenye kama sasa mwenye ameandika hiyo kitu hapa hajaiandika kwa nia mbaya, kwa nia nzuri, anaiandika kupinga, kuoneshana ya kwamba hakuna laana. Laana zipo, my brother, laana zipo. Mimi natoaga mapepo yanasema tulimlaani Sunday hii ambayo imeisha hii. Nimetoa pepo imesema mimi ni shosho ya huyu, nilimlaani baba yake. Nililaani baba yake. So ukija hapa kuniambia there is no condemnation, unaniambia nini? Unaniambia nini? Huyo baba yake ndio alilaaniwa, mtoto amepatikana katika laana hiyo. Maana uzao wako ukilaaniwa, wewe umelaaniwa. Genesis 49 inasema Isaac akalaani kijana yake. Nani alikuja kuondoa hiyo laana? Jehova alituma Musa akamwambia njoo, enda huko. Akaenda akamwombea Ruben. Ruben akaanza. Na Ruben baba yake alikuwa amelaaniwa. Alikuwa nani? Ruben alilaaniwa na baba yake. Sasa nikuulize wewe ambao mnaropokagwa au kuna hao washirika ambao wako brainwashed na hawa mapasta. Can I ask you this question? Many pastors ambao wanasemaga hufai kuvunja madhabahu, ukiwaangalia kama ni wanawake hawana ndoa. Kama ni pastor fulani hapo, maisha yake hata kwao nyumbani hajajenga boma, madhabahu ya kwao imemzuia. Madhabahu ya kwao imemzuia. Alafu siku za tradition, siku zile za zile itikadi za kila kitu, yeye yupo ndani anafanyaga vile ukoo wao unasema. Kama ni kunyoa ananyoa, kama ni kukaa huko, kama kuna wengine lazima walale na maiti, analalaga nayo. Unafuataga tradition za watu. Nilikuambia ukitaka kujua kwa una Mungu ni siku ya matanga na siku ya harusi, ile ya kupeana dowry. That is the day utajua kama una Mungu. Because utaenda kwa ukoo fulani uambie ulete hii na hii na hii na hii na hii na hii, ulete sisi, lazima ulete pombe, lazima ulete hii, lazima ulete hii. My friend, si uniulize mimi. Nawaambia hii ni hii yote nitaleta, lakini hii sileti. The Risen King, Maombolezo 5, baba zetu walitenda dhambi na hawako tena, and that is curse and bado zina. Thank you, the Risen King. Kuna laana ambazo, by the way, kuna laana ambazo zinakujaga. Kuna mtu sasa, mtu akikwambia ati there is no condemnation for them that are in Christ Jesus, my friend, Luke 11:21 inasemaje? Mtu akiwa na nguvu zake analinda mali, lakini akija mwenye nguvu kumuliko anafanya nini? Anampokonya. Sasa wewe Mkristo na kelele zako na akili yako ndogo ya dini, na mtu ambaye ameenda kule kuzimu, kule kwa waganga, ametoa ng'ombe, ametoa pesa, wamechinja kondoo na mbuzi, amepata power kule, na wewe ni kelele tu kanisani. Sadaka yenye unatoa nyingi sana ni shilingi 100, huombi, hufungi, ule atakuroga. Unafikiria wale ninatoaga mapepo ni walevi? Wale ninatoaga mapepo Jumapili ama any day ama siku zozote kanisani, si walevi, ni watu wanajiita Bwana asifiwe. Nimeombea Reverend Father sita, six of them Reverend Father. And na wewe unajua Reverend Father ni kusema nini? Nina video zao, ni vile siwezi nikazipost, maana waliniambia don't please don't. Nimeombea. Mtu ananisikiliza tu kwa TikTok. Unajua venye naongea hapa, sijui nani ananisikiliza. Ananisikiliza, anachukua namba yangu, alafu anakuja ananiambia, man of God, I'm coming. I want to see you. Anakuja kwa ofisi yangu, akifika hapo ndio anatoa kitambulisho, ananiambia angalia, I'm a Reverend Father wa diocese fulani. I want you to break those vitu umesema ziko kwetu. Hiyo pattern hiyo unasema iko kwetu. Hizi pattern zinasumbuaga mpaka mapasta. Pattern zinasumbuaga ma reverend father. Pattern zinasumbuaga mpaka mabishop. Patterns do not know. Haijui Biblia inasema katika Ezekiel 18 ya kwamba mwana akizaliwa katika hiyo familia afuate mambo ya miungu ya baba yake, roho yake itakufa kama ya baba yake. Lakini akizaliwa akiuke, aende anichague kuniabudu mimi, basi nafsi yake itaishi. Na Mungu anasema hapo ya kwamba I am the one, ni mimi ambaye niliumba nafsi ya baba na mtoto. So nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Unanielewa mtu wa Mungu? I went to preach in Gatundu North one day. I preached for 3 days. Then the last day a guy came. Alikuwa amevalia jezi ya Manchester. Akakuja akaniambia, man of God. Akaniambia nimekusikiliza. Nilikuwa napita hapo nikasikia, nilipika nyumbani nikasikia watu wakisema kuna apostle ametoka Mombasa na ako na crusade pale na watu wanaombewa. So nikasema nitakuja. Nikamsikiliza akaniambia vile unaniona hivi, I want you to pray for me. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia mimi ni pastor. I am a pastor but I have backslidden. Mimi nakunywa pombe. Hata nilikuwa nikuja crusade mapema sana, lakini ile pombe nilikunywa ilikuwa imenilemea. So wakati nimejisikia nikasema nikuje. Akaniambia I am a man of God. Yes, I have backslidden. I'm like a soldier who is wounded. Nimekusikiliza siku tatu. I want you to pray for me. I know you are a true servant of God. Nikamwombea, pepo likaongea ndani ya mchungaji. Likasema sisi ni majini ya Kitui. Tulimuingia kwa sababu aliombea mwanamke fulani akamfungua, na yeye hana mamlaka hayo. Huyo mwanamke akampatia 500. Hiyo pesa ndio tuliingilia kwa hiyo pesa. Aliombea mwanamke, alipofika huyo mwanamke akampatia 500. Alipofika kwa nyumba alianza kunyongwa na mapepo, alianza kunyongwa na inamshika mpaka sehemu nyeti. True story. Akamwambia toka hapa, enda ukalewe, enda ukalewe wewe, enda. Anang'ang'ana, anafikiria ni kuota. Alipoenda kwa kilabu, kuingia kwa kilabu hivi akaitisha pombe kukunywa hivi zikamwachilia. So he has been drinking and drinking. Huduma ninayofanya mimi ni tofauti sana. Things I see. Things I see. The other day I prayed for a lady. She was pastor's wife. Ni wale wanakuwaga Mr. and Mrs. wote ni wachungaji. Then demon, alafu wakawa wameachana kama miezi 6. Then the demon said, mimi ni bwana yake. Mimi ni bwana yake. Umefanya nini? Nimemkamata huyu, nimemtoa kafara. Nikamuuliza, na si wewe ni pastor? Akasema ndio, lakini sio pastor wa kweli, tunatumia nguvu za bahari. Sasa huyu tunamtoa kafara, maana anaongea yeye anatumia yeye ana roho ya kweli ya Mungu. That's the husband. So ukija kuniambia hapa there is no condemnation, elewa hiyo there is no condemnation mahali inaingiaga. Mahali inaingiaga wewe, mahali inaingiaga. Ni kama wale watu wanasemaga ufai kuvunja madhabahu maana Yesu alikufa msalabani. Na mwenye anakuambia hivyo hana ndoa, madhabahu ya ndoa imemkalia, amerogwa, hawezi kaa na mwanamke mmoja, hawezi kaa na mwanaume mmoja. Hana lolote, ni mdomo tu na Bible. Bible yenye unasoma na akili yako kama gazeti. You understand what I'm saying? Huyu huyu pastor mwenye anakuambia ufai kuvunja madhabahu anakuitisha fungu la 10, 10%. Na 10% haiko kwa New Testament. Mimi kanisani kwetu siitishagi 10%. I have never asked. Na si kusema ya kwamba wewe kutoa kwenye unatoaga ni dhambi, lakini when I look at New Testament haina 10%. Haina hiyo fungu, maana fungu la 10 lilitolewa kwa makuhani wale walikuwa wa kabila la Lawi, ndio ilikuwa mshahara wao, na wajane na masikini.
Sasa wewe si kuhani, wewe sio kabila la Lawi, you are not a Levite. Lakini ukisoma Hebrews chapter 5 verse 5, verse 1 to 3 imezungumza kuhusu dhabihu, imesema utoe sadaka ya utakaso na utoe dhabihu. At least dhabihu imetajwa kwenye New Testament. So I have that one. So nikikwambia uvunja madhabahu ya kwenyu, I am justified. Na for your information, hata usipovunja madhabahu ya kwenyu yatakuvunja. That altar will destroy you. That altar that you are not going to destroy, it is going to destroy you. Ndio unaona watoto wako wako venye wako, wasichana wako walimaliza shule, ndio wamezaazaa huko, wametoatoa mimba, wamelala na wababa. Msichana wa miaka 10 na 20 na amelala na kibabu, umalaya iko ndani yake. Wengine walilala na walimu kwa dawati, kwa classroom, kwa staff room, madhabahu, na uko hapo, Bwana asifiwe. Vipi wewe unacheza na madhabahu wewe? Sacrifice speaks. And let me tell you something, people of God, what you don't know. And I wish you listen to me and change. In the spiritual realm, spirits are not attracted by prayers. Spirits are attracted by sacrifice. I'm going to repeat that again. In the spiritual realm, spirits are attracted by sacrifice, not prayers and fasting. Otherwise, continue praying and fasting. Mambo ya madhabahu lazima utatoa, na usipotoa hiyo dhabihu, hata Mungu na shetani hawataruhusu uitumie. Hiyo yenye unajaribu kusema hii siwezi toa hii, God will not allow you to use it. Cha Mungu ni cha Mungu, cha Kaisari ni cha Kaisari, na cha Mungu ni cha Mungu. God will not allow you to use it. You personally. Mama yako atakuwa mgonjwa, utazipeleka hospitali, utalipa Uber za kupeleka mama yako hospitali, utakopwa hiyo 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 pesa na mtu mwingine, na zitakula zako nyingi sana, kwa sababu unajaribu kukwepa kile ambacho unastahili kufanya. Unanielewa, mtu wa Mungu? Sasa wewe amua mwenyewe. Nilikuambia ukiona familia mnazika watoto, watoto wa kuanzia siku moja, 2 days, 2 weeks, 1 month, 3 months, 5 years, 10, whatever hiyo, jua kwenye kuna madhabahu ya mauti. Na hivyo mmezika, mnazikana hivyo, na venye unahudhuria hizo mazishi haya, na wewe uolewi na mtu, na ukiolewa your husband will cheat on you. I can tell you that for free. Na wewe mwanaume the same. You have your woman ambao mumepanga future na bado una flirt na wanaume na wanawake wengine, unashinda inbox za wanawake kwa Facebook, kwa Instagram, kwa TikTok, kila mahali. Where don't you see you have a problem? Are we together? Biblia inasemaje? Mtachumbia wanaume wengine watalala na wanawake wenyu. Because amusikiagi, mnatakaga kuhubiriwa injili ya uongo ya kuambia Bwana awe nawe, awe na wewe wapi? Bwana awe nawe, awe nawe, si na wewe pia. Awe na wewe wapi? Ukiwa jangili, awe na wewe wapi? Unamtesa mkeo, unamtesa mumeo, unamtesa fiansi yako, unatesa wafanyikazi wako, majirani wako unawatesa. Yaani wewe ni kisirani. Alafu Bwana awe Sunday ndio wewe hapo ukienda kupokea sakramenti mbele ya Father. Ulisikia wapi? Oh. Ndio mnaona mnatoka hiyo makanisa mnagongwa na gari, watu wanakufa kama kuku ama panya ikicross barabara venye inakanyagagwa na mambo yake inaisha. Because you pretend. Yesu alisema hawa watu ni mizoga, ni maiti iliyokufa, maiti iliyokufa, maiti inayotembea lakini imekufa. Akasema wao ni kama kaburi iliyopakwa chokaa nyeupe. Ndiposa najaribu kila siku kukuja live na ninajaribu kila sana. Najaribu sana, ndio unaona ninahubiri kwa TV ndio niweze kushika watu wenye sitawashika kwa TikTok, niwashike kwa TV. Mimi have gone through a lot. I'm not preaching to please people. I have gone through a lot. Mimi nimeibiwa nyota, nimehangaika, nimepokonywa makanisa mawili, nimepokonywa magari mawili, nimepokonywa nyumba yangu ya 4 bedroom, nimepokonywa shamba, not shamba, ploti pale Shanzu karibu na ile airdrome, ile uwanja wa ndege wa prison. I have gone through a lot.
Na sio yote sipokonywi nikiwa mlevi, napokonywa nikiwa pasta wa dini. Pasta wa dini ni kusema aje? Unaongelea vitu za Mungu na huna roho hiyo. The devil does not care whether you have your certificate. Ati ulienda Bible school. Mimi nimeenda ine na nilipokonywa maisha hivyo hivyo. Until the day I learned about mambo za roho. Kwenyu nikikwambia kuna madhabahu inakuzuia kusonga, unaniona fala. Na ukiangalia the real sense, amuendelei. Kwa hii miaka yenye tuko nayo, unapata kuna watu mpaka wa leo hawajawahi toka kwa nyumba za matope, hawajawahi toka kwa nyumba za nyasi. Na si kwamba hawana hela, wanazo, lakini wamefungwa. Wamefungwa the spirit, wamepokonywa hiyo. Unasomea kijiji cha kwenyu hapo, unasomea nursery hapo, unasomea primary hapo, unaenda hiyo inaitwa nini hiyo? Unaenda hiyo high school hapo hapo kwenyu, baadaye unapewa mimba hapo hapo. Kama ni mwanaume anatiana mimba hapo hapo, unaolewa huko huko. Madhabahu ya kwenyu inakuzuia kutoka huko kwenyu uende kwengine. Na ukienda Nairobi unakutana na mtu aliyefungwa kama wewe, mnashikana Wainingi na Waithiorora, mnashikana town Nairobi ama hiyo town yenye huko. Ukienda ng'ambo huko unapatana na mwanaume mwenye ako na wewe na hako na wewe, anakuchezea akili na uko ng'ambo, unafikiria atakupatia makaratasi ya green card kwa sababu wewe una maneno. Daniel Munyao, mi huwa sitabiri. Unanielewa mtu wa Mungu? You have to think about your life. I tell people, ask yourself one question, for how long? Nitaishi na hii maisha mpaka lini? Nitaishi na hii maisha, mwanaume anakuja kwa maisha yangu, tukishafanya na yeye ngono ameniacha. Nikimnyima ameniacha. So inabidi nimpatie angalau akae, ukinifikiria anakaa, ndio ameenda. Hiyo ndio kazi yake. Madhabahu ya kwenyu haikuruhusu ukae huko kwa ndoa. Wewe mama yako mliolewa na mama yako. Sasa na wewe hujawahi vunja hiyo madhabahu. Unasema Yesu alimaliza msalabani. Alimaliza wapi na mama yako ameolewa juzi? Kama ni kweli alimaliza, ni ile ilikuwa imefanywa kabla afe msalabani, sawa. Hii yenyu saa hii aje akufe tena, aje akufe tena. You know, ladies listen to me, maana sometimes hii mnanisikilizaga. Ona venye wewe ni mrembo, ona ile figa uko nayo, wewe ni mali safi, lakini angalia maisha yako. Look at your life. Umetoa mimba ngapi? Umetoa mimba ngapi? Kama unanisikiliza hapo na ulishawahi toa mimba, utafute dhabihu ya kuvunja madhabahu hiyo. Hiyo ni madhabahu ya kifo. God will not allow you to have joy in your marriage. Atakusamehe, utapata uzima wa milele. Lakini hapa duniani shetani hata kuruhusu kae kwa hiyo ndoa. Utapata mwanaume atakuchiti, atazaa na wanawake wengine huko nje. Yaani utagongwa, utanikumbuka wewe. You will remember me. Saa hii huwezi nisikia maana hujaolewa. Na kama umeolewa na ulitoa mimba, fanya ibada. Tafuta dhabihu, uvunje hiyo madhabahu leo. Hiyo ni madhabahu ya kifo. Wewe ulimwaga damu innocent. Na kama wewe uko hapo, wewe ni mwanaume, ulishawahi peana pesa, mtu akatoe mimba, wewe tafuta dhabihu, ufanyiwe ibada, usamehewe. You don't do that, wait and see. Tuone kama utafikisha miaka 60. Na ukifikisha utakaa, maisha inakaa namna gani? You know this a gospel that hamtakagi kusikia. Mnatakaga prophesy for me. Prophesy that go deeper, deeper where? Deeper where? Ulitoa mimba ya Kamau, ukatoa ya Kipchoge, ukatoa ya Muluya, ukatoa ya Mukisi. You understand yourself? So wake up. Toa hiyo roho kwa maisha yako. Toa hiyo roho kwa maisha yako. Maisha ni yako. Hiyo kitendo ulifanya, ulikifanya kwa mwili wako. It is iko ndani yako. Iko ndani yako. Sasa unatoaga dhabihu ya unafanyiwa ibada, unaitolewa. Ndio inatolewa. Unanielewa mtu wa Mungu? Injili ambayo mimi nahubiri haihubiriwi na wahubiri wengi. Very few people can teach what I'm teaching.
So wewe unaenda Kilimani, unajiuza huko, unalala na kila mwanaume huko, unaishi maisha mazuri, flash life, but ni maisha ya ngono. Unasomesha mtoto wako na nguo na pesa ambazo ulitoa chupi, ukalala na different men. Wacha tuone atakuwa nani maishani. Let's see what your child will become. We will see. Are we together? We will see. Unafikiria kwa nini Mungu hana haja na wewe? Kwa sababu wewe ni muasi. Wewe ni muasi, unafanyaga vitu na akili yako. Hofu ya Mungu haiko ndani yako. Unanielewa? Unawalaani ukienda kupanua hiyo miguu huko kwa hao watu umeenda kwao. Sio mimi na walaani. Matendo yale unatenda, Biblia inasema utavuna, Luka 6:38, utavuna ulichopanda. Ukienda hiyo ushetani huko unaizaa watoto, itaenda kwa watoto. Na usifikirie watoto wako hawajuagi zile tabia uko nazo. They know, it's just that they keep quiet. And one day when they grow up, they gonna tell you. Iwe nini? Unaelewa mtu wa Mungu? Sasa kama ningekuwa mimi naonaga live za maprophet, naonaga mumejaa hapo mpaka mumepanda juu. And you listen to the guy that is saying, unashindwa au anafanya. Nilikwambia when you have Jesus, Jesus will never lead you. Yesu hata kutuma uende kwa mikono ya mikora. So ukiona unasikiliza mhubiri mkora, we ni mkora mwenzake. Your spirit and the spirit in that jangili is the same. You have to understand that. Hey, nimeenda kwa hiyo kanisa nikakoniwa. Wewe ni koni mwingine. Kuna mahali ulikoni, sasa huko ulikuwa kulipa. Apandacho mtu atavuna. Right? Annex, thank you. I'm talking about inherited curse. Kitu cha kwanza ambacho unaweza kulaaniwa na upitie mambo mazito sana, na si kwa sababu wewe ulitenda dhambi, hujatenda, lakini baba yako alilaaniwa, mama yake alilaaniwa. Kuna wamama nimekutana na wao wananiambia, mimi mama yangu alikuwa ananiita malaya. Baadaye hata baba alikuwa anatuita malaya, anaita mama malaya, ananiita malaya, anaita wasichana wote malaya. Alafu eventually tumekuwa wakubwa. Whatever our father used to say, we have become. Kile baba yetu alikuwa anatuita malaya, tumekuwa malaya sasa. Watoto wetu wamekuwa malaya. Wala watoto hawajalaaniwa na ule mzee, lakini huyu mama yao ndio amelaaniwa. Biblia inasema I shall bless the fruit of your womb, nitabariki uzao wa tumbo lako. The same case anasemaga aje katika Deuteronomy 10 na 28 kuanzia 16 kuendelea, nitalaani kizazi chako. Sasa kizazi chako kiko wapi? Kinalaaniwa kikiwa ndani yako. So when you give birth, you give birth to a cursed person, a cursed child. So that is why I'm trying to teach you something so that you understand. Mambo mengine unaona yakifanyika kwa watoto wenyu, unalipia mtoto shule hataki. Mtoto wengine ni waerevu lakini hataki shule. Mwingine alikuwa mwerevu wakamroga. Sasa watoto hao wanastahili kufanyiwa ibada. Wacha kushinda ukipeleka kuwaitia wajomba, sijui kuwaitia nani. Stop that. Wafanyieni ibada. Fanyia mtoto wako ibada. Sasa hii watoto wenu wamerudi shule, wengine ndio wanarudi. Kuna mahali umetolea mtoto wako sadaka? Kuna mahali umetolea mtoto wako sadaka? Is there anywhere? Leo akipanda gari hivi ukasema my child anaenda, wacha nitumie pasta wangu sadaka hii isimame kwa ajili kwa anga ya mtoto wangu anaporudi shule. Ukumbuke watoto wengine they already been recruited to become devil's agent without their knowledge.
Wengine wazazi wao ni wanaabudu hizo maroho. So they get hold of your children through their children. Sijui kama unanielewa, mtu wa Mungu. Sasa leo watoto wako wameenda shule, umemtolea. Kuna mahali umetolea mtoto wako dhabihu ama sadaka, umwambie Mungu, nimempeana mikononi mwako. Ni watoto wangapi wanaendaga shule za boarding ama hata hizo za day? Unasikia sijui kulifanyika nini amekufa, sijui kulifanyika nini amevunjika mguu, sijui kulifanyika nini amegongwa kichwa. Why? There are so many things, but wewe huwezi shikilia. The best thing that you could do ni kupeleka mtoto wako kabla umpeleke, umpeleka mahali kwa hoteli ukamuua na machipsi na kuku, ukalipa hapo 1,000, but you cannot give 1,000 in the spiritual realm, in the kingdom of God. Sadaka huongea kwenye anga ya mtu. Sadaka huongea kwenye biashara ya mtu. Mtu anayetoa sadaka akielewa hiyo, awe na ile we give by revelation. Tunapeana kwa ajili ya ufunuo. Sasa kama hujapata ufunuo huwezi fanya Kenya nakwambia. Sasa laana ambayo unaweza kuwa umerithi ni land. Many land, mashamba mengi, maploti mengi hizi za familia zinakuaga na laana. Zinakuaga na laana. Walizozana na mtu wakafanyana 1 2 3, wakalaani hiyo ardhi. Ule babu alikufa kabla hajaondoa yale maneno. Sasa mkija muuziwe hiyo ploti, hata muuziwe na hizi kampuni, laana hizo zitakufuata kwa sababu wewe ufanyagi ibada. Nilikwambia ukinunua ploti ama ukipewa ploti unaifanyia ibada, unatoa dhabihu ya kukomboa hiyo shamba kutoka kwa mizimu ya huyo mwenye hiyo shamba, so that that land you can own it spiritually. Many people own land physical because you have title deed or whatever, the papers to show. But spiritually you don't own that land. Hello Cheche, I'm good. You understand what I'm saying? So, number two, properties. What are properties? Properties are houses, plots, cars. Vitu ambavyo wazazi walikuwa nazo. Walikuwa nazo, zilikuwa na laana, walizipata na kuibaiba kwa serikali, kwa kampuni, wapi wapi, kukonikoni watu na wakanunua, ni sawa, lakini kuna roho inayofuata hiyo. Sasa wewe ukija upokee hiyo kama mtoto, laana inaanza kukufanyia, na ndio unaona baba, wazazi wengi wanakufaga kabla ya miaka 100, they will die. God cannot allow them. Na akiruhusu wale ameruhusu ambao walikuwa watu wakatili, wanaishi na magonjwa, cancer, pressure, sukari, wazimu, dementia, inaitwa dementia, wanasahau, vitu funny funny, stroke. You understand what I'm trying to tell you? Unanunua gari ambayo iko na laana, mwenye hiyo gari ana laana. Unanunua gari iliua mtu, unafikiria utaenda wapi? Where will you go with that? Kuna sauti, kuna damu ya mtu kwenye hiyo gari, na wewe umeinunua, hiyo damu itakufuata. Unanunua nyumba ambayo watu wanaishi huko na vituko na sarakasi, wanalaana, wanapukisa ubani wa mapepo, si watakunasa? Number 3 and the last one, spoken curse. Spoken curse huzuia mtu kuingia kwa hatima yake, inakuzuia kuingia hapo huko tu, lakini huwezi enda ng'ambo, na ukienda utatesekea huko. Hiyo madhabahu itakutesa ikiwa ndani yako, hata kama uko Amerika, hata kama unafanya huko kwa Trump kwa jikoni yake, bado itakukula, maana madhabahu huishi ndani ya mtu, itakusumbua ukiwa katika hiyo nchi. Sijui kama unanielewa. Utatoka kwenyu Kitale useme umeenda Gulf, utatesekea huko, utakuwa mtumwa hiyo Gulf. Utatoka kwenyu Ukambani uende Nairobi, utateseka tu. Hiyo madhabahu itakufuata, maana iko ndani yako. Sasa mambo haya yanatakaga unayatolea dhabihu ya kuvunja hiyo madhabahu, maana iliingizwa na ibada za kafara. Sasa na wewe ufanyiwe ibada ya kutoka huko, inafanyagwa na mtumishi wa Mungu anayeelewa, sio pasta mwenye anapayuka, Bwana asifiwe, Yesu anarudi. Mtu mwenye ibada, mtu hiyo ibada iko ndani yake. So when this person prays for you, mambo yako yanafunguka.
Jana nimeombea mama hapo, alikuwa na mapepo ikataja mambo mengi sana. Sasa kaniambia afadhali venye nimekuja, ningejulia wapi? So na wewe amua mwenyewe. Kwenyu kuna pattern ya ndoa. Ndoa kwenyu zinaendaga vizuri vizuri vizuri, zinaanguka vizuri vizuri vizuri, zinaanguka vizuri, zeni zinaanguka. Kuna pattern ya ndoa kwenyu, hakuna ndoa inasimamaga. That is number one. Kuna pattern ya pombe. Unaona huyu alikunywa, huyu amekunywa, huyu amekunywa, huyu amekunywa, huyu amekunywa, na sasa huyu naye ameanza kukunywa. Hiyo ni pattern. Mwingine pattern ambayo iko kwenyu ni pattern ya kufilisika. Mnainukaga, mnafika pale, all of a sudden chini, all of a sudden chini. Madhabahu yenu hiyo. So ni nini unastahili kufanya? Ni kuvunja madhabahu. Utafuta dhabihu ya kuvunja madhabahu. Utafute dhabihu ya kuvunja madhabahu. Usipovunja kitakuramba tu. Saa hii tunaingia katika mwezi mpya. We are entering into a new month. Ni mara ngapi umenisikia nikikwambia uvunja madhabahu na usikiagi? Sasa tunaingia mwezi mpya na unatarajia Mungu akubariki. Kenya kinakuzuia kubarikiwa si Mungu, ni madhabahu ya kwenyu na iko ndani yako. Na si kwamba umekosa dhabihu ya kutoa, si kwamba una uwezo wa kutoa dhabihu, unao. Lakini hiyo madhabahu inakunenea hata uelewi kenye nasema, because you have the problem that I'm talking about. Lakini hizo roho hazikuruhusu ufanye hizo ibada. So zinatakaga, it is a decision that you make. Ni wewe ufanye maamuzi. Useme liwalo na liwe leo navunja madhabahu. Liwalo na liwe leo navunja madhabahu. Are we together? Vunja madhabahu. Ibada ni tatu: separation, kuvunja, kujenga. Anza na separation. Utoe dhabihu leo, uambie Mungu nimeanza. Within 40 days utoe hiyo ingine, maana 40 days roho hukaa duniani siku 40. So ukitoa leo you count less. Akakuja na dhabihu za tatu, tukafanya hiyo ibada. Akaniambia na tatu ifanya mara moja, kwa sababu narudi kazi Kisii. Madhabahu inatuliaga ndani ya mtu, haina story, lakini itakuzuia, ni powerhouse, itakuzuia kuingia kwenye hatima yako. So it is you to make a decision. Ni wewe, ni wewe, hakuna jambo lingine, ni wewe. Unaishi maisha, unainuka, unaanguka. Last year ulikuwa umeinuka, angalia kwenye umeenda. Ulikuwa kwa 2 bedroom, ndio huyo wewe 1 bedroom, umetoka 1 bedroom umeenda bed sita, umetoka bed sita umeenda double, umetoka double unaenda single. Na unafikiria everything is okay. Ni maisha tu, it's in life. Life, the devil wants you to believe that whatever is doing to you is the will of God. That's why anakunyima mpaka kuomba. Mungu, nimekuachia yote. Unaachia nani? Mlikuwa na yeye wapi? Biblia inasemaje katika Yohana 16:16 ya kwamba ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu ndio watakaouteka. Unaona hii Jumapili, this Sunday, na kukaribisha Utawala, akiangai kuja Utawala. Jumapili nitakuwa napeana hii maji ya baraka. Hii ni maji ya baraka hii. I'll be giving people for free. Hii maji ni ile unaonaga father anafanya hivi. Hii ama bishop wa ACK ama whatever. Ndio hii. Sasa mimi nimekuwekea kwa chupa, nikupatie uende nayo. Ufike kwa hiyo duka yako uongee, ufinye, ukiongea kile utaongea Bwana atafanya. Ukija Sunday nitakupea vile utafanya. Kama ni shamba ya kwenyu, simama hapo kwa gate, ongea. Mtu yoyote aliingia hapo, ukifinya finya hii maji ikitoka namna hii, mtu yoyote aliingia hapa akachukua udongo akabeba nyayo zetu. Leo nimelaani hiyo in the name of Jesus. Kama ni mgonjwa utaenda nayo umpulizie hivi, umwambie in the name of Jesus, kila roho ya kuzimu itoke katika jina la Yesu Kristo. Utaona kitu kimetoka ndani yake. Why do you allow yourself to be? Mbona ukubali udanganywe na vitu ambavyo haviko? Mimi naambiaga mtu kama and test my God. Mungu wangu anajibu maombi. I welcome you into church. Utawala, ushuke stage inaitwa Amani. Saa 4 Utawala, ushuke hapo unipigie uniambie man of God nimeshuka.
Ukuje uchukuliwe hapo, ukuje kanisani. Tuabudu na wewe, tuone at the end of the service kana kwamba Mungu hata kutembelea. Uko na mgonjwa, uko na mtu ana kifafa, ndoa yako ina shida, mambo yako mengi yanakusumbua. You come, kinachokusumbua kiko ndani yako. So ukuje nitoe kwa jina la Yesu. Hiyo laana ya inheritance inataka utafute dhabihu ya kuvunja hiyo madhabahu. Kwenye mlikuwa wengi walikufa, mmebaki wachache. Mnastahili kutafuta dhabihu ya kuvunja madhabahu ya kifo. Tawaambia aje sasa? Ulitoa mimba, tafuta dhabihu utoe, tuvunje hiyo ya mimba. Namba zangu ziko kwa bio. Ukifinya bio yangu utaona, ama video zangu utaona hizo picha, utaona hizo namba, uandike namba yangu, alafu unipigie. Uniambie, man of God, nimetoka kukusikiliza na ninaomba tuongee. I will give you that chance. Me, I have no problem. Na kukaribisha Utawala sana. Tafadhali ukinisikia usikose. Nyota yako ilienda njoo. Maisha yako, nyota ya biashara ilienda njoo. Ya kila kitu kwa maisha yako ilienda njoo on Sunday. And God is going to bless you. Mungu atakubariki sana. Maisha ni roho wapendwa. Life is spiritual. Life is spiritual. If you don't understand that truth, basi utaishi kuhangaika. Maana maisha ni roho wapendwa. Utaishi kuhangaika. Ukiona mtoto wako amebadilika kidogo, elewa kuna roho imemuingia. Ukiangalia biashara yako uone sasa sales zimeanza kurudi chini, kuna roho imekutembelea, ni vile haujui. Maandiko inasema mwenye nyumba angelijua ni siku gani mwizi atakuja, angelala usiku akimngojea ili nyumba yake isivunjwe. Utawala mahali kunaitwa hapo mbele ya Benedicta, unashuka stage inaitwa Amani. Amani, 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 Amani. Ukishuka saa 4 nipigie simu. Kuja Sunday and God is going to bless you. Ukiona mwili wako umeanza kubadilika, unajipaka mafuta, unakula vizuri, lakini something is changed, elewa kuna roho imekuingia. There is a new spirit. I wish munisikie. Hii ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 5. Number 5 means grace. Number 3 means completeness. Mukuje nyumbani kwa Mungu, tutafute Jehova, tumwambie mwezi wa 4, wa 3, wa pili na Januari hatujapata Jehova, lakini huu wa 5 Bwana Yesu tunaomba tukuone, na Mungu atapatikana kwako. Kuna watu wataenda, kuna watu utaombewa utashangaa. Kuna watu mnagoja capital zenyu hazijaingia, capital za kuanza kazi. Kuna mtu alikuahidi atakupa hela za kuanza kazi, wapi? Up to date bado. Kuna wengine walisema watasomesha mtoto wako, angalia, walisomesha siku kidogo wameacha. Wengine walisema watakulipia nyumba, angalia. Sasa kuna roho iliwaingia, there is a spirit iliyowaingia. Ndio maana nakuita ukuje Utawala on Sunday, ndio tuwe na ibada, tumuulize Mungu, my Father, wale wamekuja wamepata na sisi hatujapata. Hatujapata, na ndio maana hii Jumapili ya leo ya kwanza ya mwezi wa 5 tumekuja hapa ili Bwana utusaidie. Karibu sana Reg. Tumekuja tu Jehova. Tumekuja Jehova utuone. Hakuna siku utamuita Jehova akose kusikia ukiwa kwa madhabahu iliyo sahihi. Mahali Mungu hawezi kukusikia ni kwa madhabahu isiyo sahihi, lakini ukiwa kwa madhabahu iliyo sahihi atakusikia. Utamulilia Jehova, umwambie I am making an appeal for my life. Every sin that I have committed, Bwana Yesu zifike mwisho. Zifike mwisho. Nisamehe. Jehova atakusamehe. Atakusamehe vizuri sana. Ni vile haujui. Ni vile haujui. Ni vile haujui. Jambo lingine ambalo shetani ameliondoa kwa watu ni kitu kimoja. Nilikwambia ukitaka kujua wewe umepokonywa nyota. Ukitaka kujua umepokonywa nyota ya maisha yako, hata kama unajiona uko sawa, hata kama unaona umeng'ara na uko sawa, lakini nikwambie kitu. Number 1, angalia ndoto zako. Your dreams speaks about yourself, kile kimefanywa kwako. Na jana nilikuambia hapa nikiwa live, nilikuambia jana nikakwambia hivi na nitarudia tena. Wakati ule unaotaka hiyo kitendo ndio wanakuaga wakikuroga, ndio wanaingiza ndani yako katika ulimwengu wa roho. Sasa kwa mfano, unaota ukifanya mapenzi direct, hilo ni jini la mahaba. Mwanamke akiota If a lady dream having sex in the dream, mwanamke akiota ujue kwamba hivyo umeota ukifanya naye wanakufanya nini? Ndio wamekukamata. Now the thing that they will bring next is to take out your physical man. Watafukuza mwanaume wako na watamfukuza, watamnyima hamu yako, ama wewe utanyimwa hamu yake. Utaanza kuona whatever he is saying it is very irritative. Unaona hiyo anasema huyu ananisumbua. Utamnyima mpaka tendo la ndoa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho umeolewa kwenye anga za roho. You are married spiritually. That is why they are sleeping with you. Hiyo sleeping with you ndio wanakuingiza hizo vitu. Ndoto ingine mbaya sana ukiota ujue kimeumana ni ndoto ya kitu kinaitwa nini? Ndoto kinaitwa kukula nyama. When you eat in a dream na umekula nyama, wamekuroga. Kukula nyama ni kifo na magonjwa ambayo inaitwa nini? Terminal diseases, cancer, kidney, heart failure na ajali za barabarani. Ukiota ukikimbizwa ni kuondolewa katika hatima yako. Umenielewa? Lakini umeondolewa katika hatima yako. Ukiota na kinyesi ni uchawi. Ukiota na moto umerogwa. Ukiota maji imeingia kwa nyumba, nyumba represent family. Na uangalie wewe ambaye maisha yako yaliharibika lini kutoka uote ndoto fulani. There is a dream that you dreamt. From that day mambo yako yaliharibika. So ndoto za mtu zinazungumzaga, zinasema kama umepokonywa nyota ama hauna. So think about that. Think about that. Andika ndoto yako hapo kama uko nayo, nikutafsirie, nitafsiri ndoto tatu hivi tano tumalize. Kuna moja nimeona hapo, naota nimekabwa shingo na bwanangu. You see the spirit inatumiaga masura, familiar faces. Kama unaota umekabwa shingo na bwana yako, that is not your husband. Unaambiwa kuna mwanaume ako kinyume na wewe, ako kinyume na wewe, not your man. The demons uses the face of your spouse. Na utaona venye umekabwa, mambo yako ni shida, ndoa yako itaanza kuwa na shida kwa sababu umekamatwa. Ukikamatwa katika ulimwengu wa roho, you are done. Maisha ni roho, wapendwa. Wakikukamata kwa ndoto, wamekukamata. Jana nimeombea mwanamke mmoja, pepo ikasema ya kwamba tulimuingilia kwa ndoto. Nimeota jino linatingishika. Jino kutingishika ni maisha yako. Maisha yako yameingia mushkil. Kuna aibu fulani hata kama haijajifunua iko. Norin, kuna kaibu fulani utaki kajulikane. Yani kuna kitu najaribu kuzibaziba watu wasijue. Unaweza confirm kama nimeongea ukweli. I dreamt nikipanda viazi. Kupanda viazi sio vibaya. Kupanda viazi is a new beginning. Some new beginning of a certain journey. Mimi naota na nyongwa, najaribu kupiga nduru, sauti haitoki. Haiwezi kwa sababu Luke 11:21, mtu akiwa na nguvu zake analinda, akija mwenye nguvu anampokonya. Nyinyi wote mnaota ufanye ibada yako, uanze ibada yako ya kujiseparate na madhabahu ya mauti. You don't do it, utazikwa na wewe. A day will come. Na before wakuzika watakamata mtu wako, either mtoto or someone, ndio ujue kile ninasema, maana usikiagi mpaka ifanyike ndio uanze kuact. Naota ndoto za shule nikifanya ngono na mke wangu. Kufanya ngono na mke wako, huyo sio mke wako. Hilo ni jini la mahaba ambalo limechukua sura ya mke wako. Number 2, kuota ukirudi shule ni maisha ya kurudi nyuma. Backwardness spirit. Unafanyaga jambo vizuri lakini linaisha, unaanza tena, unaanza lingine tena. You can confirm what I'm saying. Eleni na Cheni aliniachia pete akanivua, akasema pete ya dhahabu ni kubwa kwangu. Hivyo ni kusemaje? Hivyo ni kusemaje? Eleni na Cheni Ellen. Ellen, sielewi Ellen ni nini mimi. Niandikie vizuri ndio niweze kukujibu. When is the last time mimi nakuulizaga wewe ulishawahi jifanyia ibada yoyote? Unaendaga matanga unatoa 10,000, unaenda kanisani unatoa sijui maharambee nini, lakini haujawahi jifanyia ibada. Wewe hujawahi jifanyia ibada. Ibada ya separation. Ibada ya kwanza ni ya separation. Kuna takataka hapo, nasikia lori ya takataka. Angalia takataka hapo, nasikia lori ya takataka. Unanielewa mtu wa Mungu? Mbona ukae na mauti ndani yako na unaweza ukaibomoa? Mbona watoto wako, mbona siku moja ukae hapo ukizika watoto wako, usomage eulogy za urongo na kweli, hata I loved you my daughter, you didn't. Kama umenisikiliza na uwezi kuvunja madhabahu ya mauti, alafu siku mtoto wako anakufa unaanza kusema nilikupenda, wewe ni mulaya. You are a liar. You are a liar. Wake up. Tunaingia mwezi wa 5, my friend. Number 5 means grace. Number 3 means completeness. Ni tarehe 3 na mwisho na mwezi wa ngapi? Wa 5. Neema. Hizo ni neema mbili completely. Ndio maana nakwambia usikose kanisa Utawala Sunday. Nataka uje, nitakuwa na anointing service. I'll be having anointing service and I'll be giving people this miracle water, this anointed water. Uende nayo, utaona kuna kitu kitafanyika kwako. You don't need to miss. Nimejiandaa vizuri sana. Na shetani amekuwa akipigana na hilo jambo sana. But I know there is something that will be born on Sunday. Njoo na kungojea na Yesu anakungojea. Funza moyo wako kutii. Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko hiyo kutoa dhabihu. Wakati ule umeamua unatii moyo wako, mimi nitatoa dhabihu, na unatii na unafanya. Mungu akubariki maana ulitoa, anatoa, anakubariki kwa sababu ulitii. That's what the Bible says. Nilikuwa na sponsor wa maisha yangu, alinipa vitu vya dhahabu, earring, chain, pete alinivua. Kwa ndoto ama physical. Caregiver asifiwe sana. Kutolewa ndoto, pete kwa ndoto, hiyo ni marriage. Walikutoa marriage. Success mbio. Aliniambia pete kubwa sana. Pete represent marriage. Sasa kama alikuvua marriage yake ama yenyu. Sasa nitafute dhabihu uvunje madhabahu. Unajua msikiagi mpaka kiwarambe. Kuna msichana alimwambia wewe vunja madhabahu maana nimeona kitu kwenu. Kaniambia sawa ya mtoto wake. Did Jesus told us to give anointed water or preach the good news of the kingdom of God? Please fafanua. Maana umeuliza na heshima nitakujibu. Kuna vitu vingi sana Yesu alifanya ambazo sisi sahi tukifanya tutaonekana sisi ni wakora ama sisi ni waganga. Kwa mfano, kuna mtu alikuwa ni kipofu. Yesu alitema mate chini pa akatengeneza matope akampaka. Saa hii wewe ukuje niteme mate chini nitengeneze matope nikupake, utakubali? Lakini iko kwa Bible Yesu alifanya hivyo. Ni sawa sawa. Biblia inasema ya kwamba Paulo aliombea vitambaa akapea watu wakaenda nazo wakaponya wagonjwa. Sawa sawa. Kuna mwanaume anaitwa Haman, not Haman. Is it Haman? Naaman. Naaman. Naaman alienda kwa Elisha. Alipoenda kule akaombewa akapona. Alipopona alimwambia Elisha, niruhusu nibebe ndoo nne. Ndoo nne za udongo kutoka kwa mto Jordani kule umeniponyea, niende nayo kwetu nikamwage kwa chumba changu, ndio nikiomba napiga magoti hapo, maana ni udongo wa Israeli. Umenielewa sasa?
Umenielewa? Na Yesu alisema mtafanya mambo makubwa kuliko yale nimefanya, na kweli tumefanya, maana siku ya leo kuna simu, kuna gari, kuna vyombo. Yesu hakuhutumia vyombo, kuna speakers. Umeelewa kile nimesema, mtu wa Mungu? Kuna mwanaume mmoja kwa Biblia alirarua nguo yake vipande 10 akapatia jamaa moja, akamwambia, "I have given you 10 cities." Kwa roho yeye hakumpatia hizo vipande, alimpatia 10 cities. After some few days huyo mtu alipata 10 cities. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Are we together? Mm-hmm. Kile kitu hufai kufanya ni kuuziwa. Kuuziwa, ati mtu anakupatia kitambaa anakuambia anakuuzia ati 10, 1000. Ama maji unapewa unaambiwa ya kwamba hii ni maji 1000, ni maji 5,000. That is wrong. Kile unaweza kufanya ni exactly, and that is what I'm explaining. Kile ambacho ninataka now, can I tell you something, Benedict? A child of God cannot be misled by a false prophet. Hiyo mwekage kwa akili yenu. I don't know where you know this. A false prophet cannot mislead a child of God who has Jesus in him. Ukiona umetapeliwa na mhubiri yeyote, wewe ni mwasi, wewe huna Mungu, wewe ni Mkristo wa dini. A child of God is a child of God. There is, na ukisoma Biblia inasema there shall come false prophets. The false prophets did their mission to come is not about the church. Manabii wa uongo watatokelezea. Yesu hakusema watakuja kwa kanisa, hapana. Watawadanganya wengi. Akasema nyinyi msidanganyike, nyinyi msidanganyike, watadanganya hawa. Jesus said that. You can read that. The false prophet will deceive many, those ones that are outside the kingdom. The people who are in the kingdom cannot be misled by false prophet because they have the discerning spirit, they have the spirit of Jesus. Manabii wa uongo hutapeli wale ambao hawana Mungu, wale hawamjui Mungu, lakini wale wako kwenye kingdom hawawezi wakatapeliwa. Hiyo ndio watu wajuagi. Yesu alisema maneno. Jesus spoke those words, but people don't read. False prophets has got nothing to do with the kingdom of God. So whoever they are lying to, si mnaonaga kwa TV, mnaona madhabahu zao venye zinafanywa, mnaonaga vile wanafanya vituko huko kwa hizo madhabahu. So you want to tell them to tell me they belong to God? Siku hizi unawaona wanalewa, hata wanapanda kwa madhabahu wakiwa wamelewa, wanapanda kwa plot, kwa platform.